Baada ya yule ndugu yetu Kenneth aliyetokea juzi, Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa wa kwanza kutambua hilo na kutoa kwanza msaada wa kibinadamu kabla hata ya kuanza kufanya uchambuzi. Na niwape taarifa tu kwamba baadaye tuliingia makubaliano kwamba Zimbabwe itanunua mahindi kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamenunua, na treni ya kwanza ikiwa imebeba tani 1200 nafikiri ilivuka mpaka wa Zambia jana, na treni nyingine inaanza safari leo. Kwa hiyo tunaendeleza ushirikiano wa karibu. Kitu ambacho nimekipata kwa Angelina ni kikubwa sana. Amenifanya nikaielewa bandari kwa haraka. Lakini silika nyingine ile ile ya kike, uvumilivu wa kumsikiliza mtu. Sisi wa serikali ni wasumbufu. Wakati mwingine mtu anakuja na jambo zuri tu, unamwambia niko busy. Mama huyu hakuwa na hasira, anakuambia utakapomaliza naomba uniambie nije nikuone. Kabla hujamwambia kwamba sasa njoo nione, anapiga simu kukusalimia. Unajua tu ni lile lile ahadi ile ile. Na mimi nikawa namwambia njoo. Lakini katika muda wa mwaka mmoja na miezi kama miwili mitatu ambayo nimekaa, ndugu zangu, logistic natambua vizuri ni kwa sababu ya huyu mama. Baada ya kunielimisha vizuri sana kuhusu changamoto za bandari, na mimi nikiwa najitambua kwamba uchumi mkubwa utatokana na bandari na watoa huduma wa bandari ambao ni pamoja na wenye meli, ni pamoja na wenye magari, ambao meli zikileta mzigo bandarini, wenye malori wanasafirisha kupeleka kwa customers. Kama mnakumbuka, mkutano wangu wa kwanza niliitisha mawaziri wenzangu akiwemo waziri wa fedha, waziri wa biashara, tulifanyia Karimjee. Imenisikitisha sana kuona kwamba Kariakoo mzigo unakauka. Kariakoo mzigo unakauka wakati Mheshimiwa Rais amefufua shirika letu la ndege. Land linked countries walikuwa wanakuja kufunga mzigo Dar es Salaam. Leo hii wanaenda wapi? Na kwa nini wameacha kuja kufunga mzigo Dar es Salaam? Ililazimika nikutane na wenzangu kwenye ule mkutano tulifanyia Karimjee. Lakini nafikiri nilishindwa kujieleza vizuri, sidhani kama nilikuwa nimeeleweka. Bado nikasema sisi watumishi wa serikali si kazi yetu kukaa katika ofisi. Pia sisi ni walinzi. Kama kontaina la kanga limetoka lilikotoka, limefika bandari ya Dar es Salaam, kabla hatujapata yule ambaye ni mnunuzi, tunaanza kuchaji VAT kweli? Kwa nini tusimtambue mfanyabiashara ana godown lake, tukamfungia hayo, sijui hata jinsi ya kuyatamka, sijui nini, custom bonded, eh? Unamfungia, mnakuwa nafungua nyinyi wote wawili. Risk lazima tuikubali, lakini as we go tunaimanage. Umeleta container 7 ziko hapa na CTRA tumeweka siri yetu. Ingia dukani, ukiniuzia mimi na kwenda kuwauzia wakatavi wenzangu kule, piga vati yako, kwa Kwa sababu inatumika ndani. Lakini akiuziwa Malawi ambaye anakwenda kuuza kule, unaja kutoa VAT. Hivi tukifanya utaratibu huo, wafanyabiashara wote wa nchi wanaotuzunguka watakuja kununua mizigo hapa. Ni kweli udanganyifu upo, na dunia haitakosa udanganyifu. Vimeandikwa mpaka kwenye Bible, mpaka kwenye misahafu. Kazi yetu ni kucontrol ule udanganyifu.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.